Hitaji la kwenda chooni dakika chache tu baada ya kula ni tatizo ambalo watu wengi hukabiliana nalo kila siku. Hili pia linaibua swali akilini: je, chakula tulichokula kimemeng'enywa ipasavyo? Kulingana na wataalamu wa matibabu, moja ya sababu za haya ni kula kiasi kidogo wakati wa kazi na kula vitu vingi unavyopenda wakati wa likizo. Lakini swali ni je, ni kawaida kujisaidia haja kubwa mara baada ya kula au ni ishara ya ugonjwa? Au kwenda chooni mara kadhaa kwa siku ni tatizo au la? Daktari bingwa wa magonjwa ya tumbo Dr. Mahadevan anasema hitaji la kwenda chooni mara baada ya kula chakula inaitwa gastrocolic reflex, lakini watu wengi wanadhana potofu kwamba chakula kinacholiwa mara moja huwa kinyesi, ihali si hivyo. Kulingana na utafiti, kwa kawaida huchukua saa 10 hadi 73 kwa chakula kutoka mwilini kama kinyesi. Hii inaitwa muda wa kusafirisha chakula. Hata hivyo, wakati huu unategemea mambo mengi kama vile umri wa mtu, jinsia, uzito na lishe. Chakula kinapofika tumboni, neva hutuma ishara kwenye utumbo mpana. Ishara hizi huambia utumbo mpana kusinyaa na kusukuma kinyesi kilichopo awali kuelekea kwenye rectum. Hii huongeza hitaji la kujisaidia haja kubwa. Kinyesi kinapopita kwenye rectum kupitia utumbo mpana, nafasi kwenye utumbo mpana huondolewa, ambayo husababisha uwezo wa kusaga chakula kuongezeka zaidi. Mchakato huu unaitwa gastrocolic reflex. Dr. Mahadevan anasema hiki ni kitendo cha kawaida cha mwili ambao huonekana zaidi kwa watoto wadogo. Kwa sababu hii, mara nyingi watoto wadogo hujisaidia haja kubwa mara baada wanapokunywa maziwa. Inaweza kuhusishwa ndani ya dakika chache hadi saa moja baada ya kula. Kulingana na utafiti, mchakato huu ni wa haraka zaidi kwa watoto wadogo, huku ukiwa polepole zaidi kwa watu wazima. Dr. Mahadevan anaeleza kwamba ni kawaida kuhisi hivi, lakini ikiwa hali hii haitadhibitiwa au ni kali sana, basi inaweza kuwa ishara ya tatizo la tumbo au ugonjwa wa utumbo. Dr. Mahadevan anaongeza zaidi kwamba matatizo ya tumbo yanayosababisha maumivu ni tatizo kubwa la tumbo, lakini linaweza kuzuiwa. Kulingana na huduma ya kitaifa ya afya ya Uingereza, ugonjwa wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, dalili zake kuu ni maumivu ya tumbo ambayo kwa kawaida huhusishwa na haja ya kwenda chooni, gesi nyingi na uvimbe, kuhara, kuvimbiwa au vyote viwili, kuhisi kwamba tumbo halijasafishwa kabisa hata baada ya kwenda chooni. Kulingana na ushauri wa huduma ya kitaifa ya afya, ikiwa dalili hizi zitaendelea kwa zaidi ya wiki 4, basi hakika wasiliana na daktari.